Maji tusonge mbele. Baadhi ya wawakilishi wadi wa bunge la kaunti ya Vihiga wakiongozwa na kiongozi walio wengi wamejitenga na madai yaliyoibuliwa katika kikao cha kamati ya uhasibu katika bunge la Seneti kuwa kaunti hiyo ilitumia shilingi milioni 5 kwa sherehe za ufunguzi rasmi wa makazi ya spika wa bunge hilo. William Akos anaarifu.
Ni madai yaliyoibuliwa mbele ya kamati ya uhasibu katika bunge la Seneti alipofika mbele ya kamati hiyo gavana wa kaunti ya Vihiga Dr. Wilbur Ottichilo siku ya Jumatatu, na sasa inaendelea kuibua mjadala na hisia mseto miongoni mwa viongozi wa kaunti ya Vihiga.
Public understands it's like you are stealing money from contractors and taking it to the members of county assembly.
The money that was given was for the official opening of the Speaker's house.
The executive should tell us, is there any commitment based on this letter to repay this money to the county executive?
Wakizungumza katika majengo ya bunge la kaunti hiyo, viongozi hao wamejitenga na madai hayo ya matumizi ya shilingi milioni 5 kuandaa sherehe ya ufunguzi wa nyumba ya spika, huku wakidai gavana Wilbur Ottichilo alidanganya kamati hiyo na umma.
We used our own money that we had here, and most of the items that were used during that function were procured by the clerk's office.
Sasa wanaitaka tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC na idara ya ujasusi DCI kuanzisha uchunguzi wa mara moja kubaini jinsi fedha hizo zilivyotumika, wakimtaka gavana Ottichilo kubeba msalaba wake mwenyewe.
The executive cannot start damaging the name of the assembly. We are elected leaders, we represent people, and these people turn around and start saying that we are misappropriating the county funds when that is not true.
Wamelaumu bunge la Seneti kwa kuwaacha huru magavana wanaohusishwa na ubadhirifu wa fedha na kupendekeza wao kuchukuliwa hatua kali za kisheria wanapopatikana na makosa.
Senate wakati maripoti zinakuja za magavanas wamefanya kazi mbaya, nyinyi huwa mnachukua hizo ripoti alafu mnakanyagia, mnasema hawana makosa. Kwa hivyo nyinyi ndio mnafanya kazi yetu inakuwa ngumu wakati tunapata mtu na makosa.
William Akos, NTV, Kakamega.